Endelea kuichagua Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umeshauri mchakato wa dira mpya ya maendeleo ya mwaka 2050 kujumuisha wanawake katika sekta mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo nafasi za uongozi ili kutimiza lengo la 50/50, huku takwimu za ushiriki wa mwanamke katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 kuwa finyu na kutoa wito kwa vijana kuchangamkia fursa hizo. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa mtandao huo Lilian Liundi leo Agosti 26 mwaka 2024 wakati akizungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kuwakaribisha wanawake na wananchi kwa ujumla kushiriki katika tamasha la saba la jinsia ngazi ya wilaya 2024 litakaloanza Agosti 27 hadi Agosti 29 mwaka 2024 wilayani Kondoa mkoani Dodoma, litakalowakutanisha washiriki zaidi ya 200, huku mgeni rasmi katika tamasha hilo akitarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule.
Tamasha hili la ngazi ya wilaya linatarajiwa kuwaleta washiriki zaidi ya 280, takriban 300 kutoka pande mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, ambapo lengo kuu ni kusherehekea mafanikio katika masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia kutafakari kwamba tuko wapi, kama tulivyosema dira ya 2050, tuko wapi, ushiriki wetu, vitu gani tunaviona kwa Tanzania tunayoitaka, lakini pia tutatafakari miaka 30 ya azimio la Beijing na mpango kazi, wapi tumefanikiwa, wapi bado kuna changamoto, tunajipanga vipi kwenda mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na nchi yetu ambayo ni ya ujumuishi, makundi yote ya jamii yanashiriki katika mikakati ya maendeleo. Lakini pia tamasha hili litakuwa kwa siku tatu. Tunatarajia kwamba lifunguliwe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, na kama nilivyosema kwamba tutajikita katika dira jumuishi ya 2050, miaka 30 baada ya mkutano wa Beijing, tujipange kuelekea 2050 na kuendelea. Lakini pia tuna mada ndogo ndogo ambazo zitakuwa zimejikita katika mada kubwa, na mada ndogo ya kwanza ni miaka 30 baada ya azimio la Beijing, viongozi wanawake wako wapi? Kama tunavyofahamu, takwimu zetu zinasema kwamba wanawake ni asilimia 31.3 ya wananchi wote wa Tanzania. Kwa hiyo tunafahamu kwamba viongozi, tukiwa na uongozi ambao ni jumuishi, una wanawake una wanaume kwa pamoja, kunakuwa na tija katika maamuzi na katika maendeleo. Kwa hiyo mada hii itajikita katika kuangazia ushiriki wa wanawake katika nafasi za maamuzi, hasa tukiangalia chaguzi zinazokuja, uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni wa mwaka huu na uchaguzi mkuu ni mwaka wa kesho. Lakini pia tutaangalia kwamba tuko wapi kwenye masuala ya uwakilishi wa wanawake katika maamuzi na uongozi. Nchi yetu ya Tanzania tumefanikiwa kwa kiwango fulani. Tukiangalia katika nchi chache ambazo zina viongozi wakuu wa serikali, marais manake, kwamba wanawake Tanzania ni mojawapo ambapo tunajivunia kuwa na rais mwanamke, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kuna muhimili mwingine tena wa dola ambao unaongozwa na mwanamke ambao ni muhimili wa bunge ambao ni Daktari Tulia Ackson. Kwa hiyo tunajivunia mihimili miwili, ni nchi chache sana ambazo zinaongozwa na wanawake katika mihimili mikuu hiyo. Lakini pia tukiangalia idadi ya wabunge wanawake ni asilimia 37, lakini katika hao wanaotoka majimboni ni asilimia 9.5. Kwa hiyo hapo bado tuna safari ndefu ya kuelekea kwenye 50/50. Lakini tukiangalia mkoa wa Dodoma ni mojawapo ya mikoa ambayo tunajivunia pia ina viongozi wanawake. Kama nilivyosema, mkuu wa mkoa ni Mheshimiwa Dada Rosemary Senyamule ambaye kwa kweli ni kinara na tunajivunia, maana tuliona pia joto lake wakati yuko wilaya ya Same. Na hapa Dodoma pia ajenda ya usawa wa kijinsia ni mojawapo ya kipaumbele chake, na tutaeleza katika tamasha hili kwamba kwa nini tunajivunia huyu mkuu wa mkoa, amefanya mambo makubwa sana. Lakini ukiangalia hata katika wilaya hii ya Kondoa tuna mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwanamke, na yeye sio mwanamke tu, ni wale wanawake ambao kweli wameshika kibendera vizuri cha ajenda usawa wa kijinsia. Na yeye pia katika tamasha hili tutaona profile yake na mambo gani makubwa amefanya Na ni moja wapo ya wanawake ambao tutajivunia sana kwa kipindi hiki cha siku tatu ambacho tutakuwa hapa Kondoa. Lakini pia tukiangalia kwa upande wa serikali za mitaa, changamoto bado ni kubwa sana, hasa ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi. Na hapa ndipo tunapotakiwa kweli tuweke mikakati yetu vizuri kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya wanawake. Tukiangalia katika nafasi za wenyeviti wa vijiji ni 2.1% peke yake ambao ni wanawake, ambapo hapo tunasema kwamba bado tuko nyuma sana. Lakini ukiangalia pia kwenye nafasi ambazo ni za wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vitongoji ni 6.7% ya wanawake, wawakilishi wa wanawake ambao pia ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa muda wa siku tatu kwamba tujadili, tuone ni namna gani, na kama nilivyosema tuna wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo tuone ni namna gani tunaweza tukaongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi, lakini pia hata katika uchaguzi mkuu unaokuja tuweze kujipanga vizuri. Lakini tukiangalia kwenye mada ndogo ya rasilimali ziwanufaishe wanawake wananchi walioko pembezoni, tunaona ni namna gani nchi yetu imebarikiwa. Nchi ya Tanzania ina rasilimali za kila aina. Pia tutaangalia kwenye mada nyingine ambayo inasema harakati za kijamii na ushiriki wa makundi rika. Vijana wetu, tunajua vijana ni wengi sana. Ukizungumzia wananchi wa Tanzania ni zaidi ya 60% ni vijana. Wanashirikije kwenye shughuli za maendeleo? Vijana wenyewe wajitoe kama vijana, lakini pia hata sisi kama taifa, mikakati gani tunaiweka? Tunapozungumzia dira 2050, vijana watashirikije kuitengeneza, lakini watashirikije kuitekeleza hiyo dira kuanzia ngazi ya vijiji mpaka ngazi ya taifa. Tamasha litatupa fursa kujadili hayo. Lakini pia tutazungumza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunajua kwamba hili ni tatizo kubwa na ni changamoto ya kidunia. Lazima tujiandae sisi kwamba tunafanyaje kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia vijana wanashirikije, wanawake wanashirikije kwenye kuhakikisha kwamba tunapambana na hili janga la mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yamewaongezea wanawake mzigo mkubwa wa kazi, wanashindwa hata kushiriki vizuri kwenye maendeleo. Tunafanyaje? Tunajua kuna kampeni kubwa kwenye nchi yetu za kuhusiana na masuala ya nishati safi na salama kama sehemu za harakati za mabadiliko ya tabia nchi. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki na vijana vya kutosha? Tamasha litatupa fursa hiyo. Lakini pia tutazungumza swala la kazi zisizo na ujira. Ni kazi ambazo ni muhimu sana katika jamii, kazi za malezi, kulea familia, kulea jamii, lakini hazina ujira wa moja kwa moja. Hizi kazi wanawake wanafanya sana na watoto, hasa watoto wa kike wanazifanya sana, lakini nazo zinawaathiri. Hawawezi kushiriki vizuri kwenye uzalishaji, kwenye kazi zenye kipato. Tunafanyaje kugawanya hizi kazi vizuri kwenye familia? Lakini tunafanyaje kutumia teknolojia ya kisasa ili iweze kuwarahisishia wanawake hizi kazi na wanaume, ili tuweze kushiriki sana kwenye kazi za uzalishaji. Rai yetu kwa dira ya 2050 ni wananchi wote wa Tanzania wapate huduma bora za afya zinazofikika, zenye gharama inayobebeka. Tumeshirikiana na wanawake wengi na tumefanya makongamano ambayo ya kuhusiana na dira iliyopita na dira hii, matarajio yetu ya Tanzania tunayoitaka. Kwa tukiangalia kwenye swala la uongozi, Tanzania tunayoitaka, tunataka 50/50 kabla haijafika huo mwaka wa 2050. Tunataka uongozi, nafasi zote za uongozi ziwe na uwakilishi ambao una usawa wa kijinsia. Swala la ushiriki wa wanawake kwenye uongozi sio swala tu la kutaka wanawake washiriki, ni swala la maendeleo. Na takwimu zimeonyesha kabisa pale ambapo wanawake na wanaume wanashirikiana kwenye maendeleo, wako kwenye nafasi za uongozi, kumekuwa na tija na maendeleo yamekwenda kwa uharaka. Na hata hapa tunaona kabisa viongozi wetu wanawake ambao wako kwenye nafasi za uongozi wanafanya vizuri, wanajitahidi. Kwa hiyo kama tukiweza kuchanganya vizuri, wanaume wakawepo na wanawake wakawepo, tutafika mbali. Tunazungumzia rasilimali ziwanufaishe wananchi wote. Kwa hiyo sisi katika dira inayokuja tunahitaji umiliki wa ardhi kwa wanawake, kwamba na wanawake waweze kumiliki ardhi, waweze kumiliki njia za uzalishaji, uchumi mkuu, uchumi mkubwa. Ushiriki wa wanawake ni mdogo sana.
Wanawake wanashirikije kwenye mikakati na mipango ya uchumi mkuu wa nchi yao? Tunapozungumzia masuala ya bajeti, tunapozungumzia masuala ya kwa mfano kama hivi tunapozungumzia dira, mipango mikubwa ya serikali, wanawake wanashirikije? Masuala ya kodi, sheria za kodi, taratibu za kodi, wanawake nao wanashirikije kuweka hiyo mipango? Ili ninapozungumza wanawake nasema wanawake, vijana na makundi mengine ya watu wenye ulemavu, ili hiyo mipango inapotokea watu wote washiriki, kusiwe na kodi ambazo zinakandamiza, kusiwe sijui na mipango ya sheria za fedha ambazo yani makundi mengine yanakuwa zinawakandamiza. Kwa hiyo sisi tunataka ushiriki mpana wanawake katika masuala ya rasilimali, lakini vile vile katika huduma za jamii tunahitaji pia tusione wanawake wanakufa katika kuleta nguvu kazi ya nchi yetu ya Tanzania. Tunajua ili nchi iendelee inahitaji watu, na hakuna nchi inayoendelea bila nguvu kazi, na wanawake ndio wamepewa hiyo nafasi, hiyo neema na Mwenyezi Mungu kuzalisha nguvu kazi, kuleta nguvu kazi, yani kuleta watu duniani. Kwa hiyo wanawake wasife katika wakati wanaleta watu duniani. Zitengenezwe taratibu, zitengenezwe huduma, ziwekwe vizuri. Kila mwanamke anapobeba ujauzito afurahie kwamba naenda kuleta nguvu kazi hapa duniani, lakini sio aogope kwamba naweza nikafa.
Vijana wamebaki nyuma kwa mambo mengi sana, lakini tunafahamu kwamba vijana ni zaidi ya 60% ya idadi ya watu wa taifa hili. Tunaposema tu by 2050 tuwe na 50/50 kwenye uongozi, maanake 50 hiyo isije ikawa tu ikaonekana wanawake. Huko ndani ya wanawake kuna vijana wa kike, lakini pia vijana wa kiume wamekuwa wakipambana sana kupata nafasi za uongozi. Na nyie ni mashahidi, mwisho wa siku wengi wamebaki kuwa chawa, nitumie neno ambalo sio zuri, lakini wamebaki kuwa wasindikizaji wa viongozi ambao wamekuwepo madarakani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapokwenda na 50/50 mwaka 2050, manake 50 hiyo ikiwa imewapa fursa pia vijana wa kike na wa kiume. Na jambo hilo hilo hata kwenye umiliki wa rasilimali, bado vijana wa kike na kiume wanaendelea kustruggle. Ndani ya familia, ndani ya jamii, unakuta sasa tunapopambana kwamba wanawake wamiliki ardhi au wanawake wamiliki rasilimali, unakuta zaidi hata akipewa nafasi anapewa labda mama. Lakini kule kwenye familia bado kuna vijana wa kike na wa kiume ambao wanakosa hizo fursa, na mwisho wa siku wanajikuta hawana pa kushika.